Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media, leo ikiwa ni Februari 13 mwaka 2025, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Washington, Marekani. Jina langu ni Imam Shughuli Mali. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa ana mpango wa kuzungumza na viongozi mbalimbali wa mataifa ya Kiarabu kwa lengo la kuwashauri viongozi hao kubaliana na madai yake ya kuwahamisha Wapalestina wanaoishi ukanda wa Gaza kupisha ujenzi mpya wa eneo hilo. Akizungumza na Fox News siku ya Jumapili, Rais wa Israel Bwana Isaac Herzog amesema kuwa mpango huo wa Donald Trump ni mpango ambao hautakataliwa, huku akiwataja baadhi ya viongozi wa Kiarabu ambao Trump ataanza kuzungumza nao akiwemo mfalme wa Jordan, rais wa Misri na mrithi wa kiti cha mfalme wa Saudi Arabia. Ni washirika ambao lazima wasikilizwe, tunapaswa kujua nyanja zao pia, na tunaona jinsi tunavyounda mpango ambao ni endelevu kwa siku zijazo, alisema Herzog. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa anaunga mkono wazo la Donald Trump la kuwaondoa Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza, akisema kuwa ni wazo zuri kwa mustakabali wa eneo la Gaza, hasa katika kupunguza uhasama kati ya Israel na Palestina. Mbali na mpango huo wa Donald Trump wa kuzungumza na viongozi wa nchi za Kiarabu, baadhi ya mataifa ya Kiarabu ikiwemo Misri, Jordan hata Saudi Arabia tayari wameonyesha msimamo wao wa kukataa na kupinga vikali mpango wa kuhamishwa kwa Wapalestina kutoka Gaza. Pia mataifa mengine kama Urusi, Ujerumani, China na Ufaransa nayo yamepinga na kulaani mpango huo wa Donald Trump, ingawa Bwana Trump tayari ameweka nia ya kutaka kuzungumza na viongozi hao wa Kiarabu. Mfuatiliaji wa Fupi Media, na wewe una nafasi kubwa ya kutoa mawazo yako juu ya hiki kinachoendelea katika Mashariki ya Kati. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Jina langu ni Imam Shughuli Mali.